Sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, kupitia viwanja mbalimbali vya ndege ambavyo tunaviendesha na kuviendeleza, tuna play role kubwa sana kwenye kufacilitate usafiri wa anga ambao ni muhimu pia kama sekta muhimu kwenye eneo la utalii. Kama inavyofahamika, sekta ya utalii inahusisha movement za abiria pamoja na watalii wenyewe ambao kupitia viwanja vyetu vya ndege wanaweza kufika maeneo mbalimbali yenye vivutio vya utalii. Na viwanja hivi, kwa mfano kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, asilimia karibu 80 au 90 ya abiria ambao tunawahudumia pale ni watalii. Tuna ndege za kimataifa, tuna ndege za ndani ya nchi ambazo zinabeba hawa abiria kwa maana ya kuingia na kutoka, lakini kwa maana pia ya kutoka ndani ya uwanja wa ndege kuelekea kwenye maeneo ya utalii. Tuna wateja wengi kwa maana mashirika ya ndege ya General Aviation ambao ndege zao zinaruka kutoka pale Kilimanjaro kwenda Serengeti kwa maana ya Kogatende, Sasakwa na maeneo mengine. Pia kuelekea nje ya nchi kwa General Aviation, ndege ndogo hizo. Lakini pia kwa maana ya scope nzima ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, kuna uwanja wa ndege wa Arusha ambao nao unatoa huduma kwa watalii wanaoelekea sehemu mbalimbali kwenye vivutio vya utalii. Kwa hiyo sisi kuwa hapa ina maana kubwa kama wadau ambao na sisi tuna mchango wetu kwenye kuwezesha shughuli za utalii kufanyika ndani ya nchi, hasa kwa eneo la kaskazini mwa nchi ambako unapatikana uwanja wa ndege wa Kilimanjaro ambao ndio mkubwa kwa kule, Arusha pamoja na Lake Manyara. Na kwa Kilimanjaro abiria wanazidi kuongezeka. Sasa hivi tunakaribia abiria milioni 1 ambao asilimia 80 mpaka 90 ni watalii. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mchango wetu ulivyo kwenye sekta ya utalii na kwa nini tuko hapa. Na tunapokea pia feedback pamoja na kujibu maswali kwa maana ya customer service kwa wadau wa utalii na hadhira yote kwa ujumla. Yes.
Maboresho makubwa ambayo yamekuwa yakifanywa kwenye viwanja kwa sasa hivi, nimeona uwanja wa Arusha, jengo jipya, na pengine ina maana gani sasa kwenye sekta nzima ya utalii, hasa katika kuvutia watalii kutumia viwanja vyetu, yani kwa sababu unapozungumzia airports pia ni miongoni mwa vichocheo vikubwa vya kuvuta watu kuweza kufika kuja kutalii nchini Tanzania.
Maboresho yamefanyika kwa uwanja wa ndege wa Arusha na jengo jipya la abiria pale ambalo kwa sehemu kubwa sana tunaamini litachochea ukuaji wa sekta ya utalii, kwa sababu kama unakumbuka mwanzo huduma ilikuwa si kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo pia kuimarika kwa miundombinu pia ni chachu ya kuvutia tour operators, kuvutia wageni wenyewe, kupata huduma ambazo ni za viwango vya kimataifa na popote pale duniani. Sekta ya utalii na sekta ya usafiri wa anga ni vitu ambavyo vinahusiana kwa karibu sana. Kwa hiyo ukiimarisha sekta ya usafiri wa anga pia unaimarisha sekta ya utalii. Kwa hiyo development kwenye miundombinu ya viwanja vya ndege ni swala la msingi sana ili kwenye kuimarisha sekta ya utalii. Yes.
Neno lako kwa wadau wote ambao wanahusika kwenye mnyororo wa mamlaka ya ndege ni lipi?
Tumemaliza Customer Service Week ambayo ni tukio la kimataifa la utoaji wa huduma bora kwa wateja. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba yale yote ambayo tumefanya kwenye Customer Service Week, kwa maana ya mipango, kwa maana ya huduma, tuyaendeleze ili tuendelee kuvutia watalii wengi, tuvutie pia uwekezaji kwenye masuala ya utalii, nayo ni muhimu sana, lakini yote inategemea na wateja. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviendeleze kwa ajili ya sustainability ya industry, kwa maana ya usafiri wa anga pamoja na utalii. Kwa upande wa masuala ya uwekezaji katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, Tuna fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo jamii pamoja na wadau wanaweza wakazianza kuzitizama. Tuna master plan ya uwanja ambayo imeainisha maeneo ya kimkakati ya uwekezaji. Tuna maeneo kadha wa kadha, nikitaja machache baadhi ya hayo ambayo tunakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza. Tuna maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa maeneo ya biashara, business complex, ambako kwenye master plan tumeainisha eneo kwa ajili ya uwekezaji huo. Tuna eneo pia la uwekezaji wa masuala ya CIP. CIP ni lounge za wageni. Pia tuna fursa za uwekezaji kwenye maeneo ya malazi, accommodation. Kwa hiyo taasisi, watu binafsi ambao wana interest ya kuwekeza na wana mitaji pamoja na utaalam, tunawakaribisha ya kuwekeza kwenye uwanja wa ndege Kilimanjaro. Lakini si hivyo tu, master plan ile ni kubwa, hatuwezi kuichambua yote hapa, lakini tunawakaribisha tuwasiliane kupitia njia mbalimbali, tuwapatie hizo fursa, na fursa hizi ziko kwa wageni na pia kwa wazawa. Kwa hiyo tuna maeneo mengi ya uwekezaji, kwa tunawakaribisha sana.